Naam, hujambo na karibu katika Mshikemshike Viwanjani. Hivi sasa dakika 30 za kufahamu kitu gani hasa kimejiri kimichezo hapa nyumbani Tanzania na kwingineko, na hii leo tukianza moja kwa moja kule kusini mwa Afrika, matumaini wa Tanzania kushuhudia timu yao ikifuzu kwa fainali za mataifa ya Afrika 2019 huko Cameroon yameingia doa jioni ya leo baada ya kupoteza bao 1-0 ugenini dhidi ya Lesotho. Mwanamchezo wetu Timzo Kalugira alikuwapo uwanjani na hii ni ripoti yake moja kwa moja.
Baada ya dakika 90 kumalizika katika uwanja wa Sesotho hapa nchini Lesotho, timu ya Tanzania ya Taifa Stars ikikubali kichapo cha goli 1-0, bao lilofungwa dakika ya 75 na mfungaji akiwa ni Lompo Kalake, ikiwa ni kona ambayo ilipigwa kwenye lango la Taifa Stars. Na kwa matokeo haya timu ya taifa ya Tanzania inazidi kujiweka katika mazingira magumu. Lakini mara baada ya mtanange kumalizika, nilipata fursa ya kwenda moja kwa moja kwenye vyumba vya kubadilisha jezi vya timu ya taifa ya Tanzania na hali ilikuwa kama hivi. Waziri, dakika 90 zimemalizika, matokeo yakiwa Tanzania wamezidi kujiweka katika nafasi finyu ya kuweza kusogea kwenye AFCON 2019 kama ambavyo tulikuwa tukijipa imani wa Tanzania. Kama waziri, nini ambacho unaweza kutueleza?
Mimi bado najipa imani kubwa. Mchezo ulikuwa mgumu sana, na hasa kwa sababu kwanza tumeingia kwenye uwanja ambao mimi sikutegemea. Upepo ulikuwa mkali kweli, kwa Mungu wangu, hapa mechi itafanyika hapa. Lakini vijana wamecheza, wamejituma kadri walivyoweza kujituma. Lakini katika mchezo kama huo ambao ni mgumu na timu zote zilikuwa zinapigana, kosa dogo tu likitokea basi ndio unapoteza. Lakini kwa kweli hatukupoteza kwa sababu tulikuwa wazembe, hapana. Ni kwa sababu mchezo ulikuwa mgumu sana tena sana. Vijana wetu wamejitahidi, dakika zote wamecheza kwa nguvu zote. Lakini mimi sijapoteza matumaini bado. Nimeng'ang'ania tu bado kwamba bado tuna matumaini. Si tuendelee. Na vijana wangu nawaomba sikate tamaa. Wamecheza vizuri, wamejitahidi kadri ya uwezo wao. Na mimi kwa kweli nimeona kujituma kulikuwa kukubwa, lakini pia mazingira ila wenzetu pia na kiwanja wabadilishe hiki, sijui maana naona kimeanza kuchoka kama kile kiwanja chetu cha Ilala pale cha TFF. Lakini ndio hivyo, ndio mchezo huo, tumeshindwa, tumepigwa bao moja basi, lakini otherwise wamecheza vizuri.
My comment is that we are disappointed. We didn't play very well.
Maoni yangu ni kwamba tumesikitishwa, hatukucheza vizuri.
That's just the truth.
Huo ndio ukweli.
We failed to assume responsibility as a team.
Tulishindwa kutimiza majukumu yetu kama timu, na nafasi chache tulizozipata hatukuzitumia.
The few chances that we had, we were not able to convert it.
Lakini hata hivyo, nawasikitikia zaidi mashabiki ambao wametoka mbali Tanzania kuja kutunga mkono hapa.
But of course, we can, like I said, we can say a lot of things. I feel sorry for the fans that came all the way from Tanzania to come and support us.
Watasafiri kurudi nyumbani wakiwa na huzuni katika safari ndefu ya siku tatu.
They will be traveling back again with sadness.
Ni maumivu makubwa sana, lakini bado tuna nafasi.
3 days journey. It's a very, it's a big disappointment.
Tunachotakiwa ni kujituma zaidi. Huu ni mpira, hakuna kitu rahisi.
But you have a chance, you just have to be calm, continue to work.
Wakati mwingine utashangazwa. Yawezekana wachezaji waliamini wangeweza kushinda kirahisi tu, lakini tumeona endapo utapoteza nidhamu ya mchezo, kama hutimizi majukumu, utapoteza mchezo.
This is football. When you think everything is going to be easy, then you get a surprise. Probably the players, they believe we're going to come here and win easily.
Alipoulizwa kwa nini hakuanzisha nyota kama John Bocco, Faisal pamoja na Mkude, akasema yeye kama kocha anaangalia mazoezi.
We've been training for almost 10 days in South Africa. We've been able to assess all the players.
Tumefanya mazoezi kwa siku 10 kule Afrika Kusini.
But I'm not going to go into details about our players.
Nimepata muda wa kuwatathmini wachezaji wote, lakini siwezi kutoa maelezo ya ndani zaidi kuhusu wachezaji wetu.
We play with those that are available. We play with those that are ready to give their best to the team. But unfortunately, some of them are not in their best.
Nawapanga wale walio tayari kujitoa kwa ajili ya timu.
But it's not the question of criticizing anybody.
Bahati mbaya, wengine hawapo katika ubora wao.
It's not about John Bocco. It's not about Mkude.
Sio kwamba namkosoa mchezaji yoyote.
It's not about, we are not doing Simba. This is national team.
Hapana.
This is the reality.
Simkosoi John Bocco wala sio Mkude.
I know everybody has his own favorite whom he wants to play.
Hii sio Simba, ni timu ya taifa.
But we look at individually a good performance.
Huu ndio ukweli. Najua kila mtu ana mchezaji wake kipenzi ambaye angependa kumuona akicheza.
Not at their best. But they are human beings also.
Lakini sisi tunaangalia mchezaji mmoja mmoja anavyojitoa kwenye mazoezi.
Sometimes they are not at your best, and sometimes you are at your best. What we need to encourage them and then move on.
Na hicho ndicho tunachokitaka.
Baada ya kumsikiliza kocha, lakini na baada ya kupata hali halisi ambayo ilikuwa imezizima ndani ya vyumba vya kubadilisha jezi kwa timu ya taifa, sasa ni fursa ya kuwasikiliza mashabiki. Tusikilize majina yako, naitwa nani na tuambie, mmetoka sehemu mbalimbali mpaka hapa, mmepokeaje matokeo haya?
Kwa kweli matokeo haya, mimi naitwa Renatus Boniface Kapila. Matokeo haya mimi binafsi yameniumiza kwa sababu nilikuwa nawaambia hata watu wengine waliokuwa ninahojiana nao, mimi ndo shabiki ambaye nimesafiri umbali mrefu kuliko mashabiki wote tuliotoka Tanzania. Nimetoka wilaya ya Kyerwa ambayo iko mpakani na Uganda.
Kilomita zaidi ya 4500 mpaka hapa. Nikaja nikashuka Morogoro, nikachukua basi nikaja huku. Nimeumia sana. Na ndio maana nimefuatwa wakati nimekaa hapa uwanjani, nikafuatwa na watu wananiuliza, nimeshindwa kueleza hisia zangu. Lakini kitu kimoja ambacho naweza kuongea kwamba Watanzania tusikate tamaa. Na kupitia media hii hapa nimuombe Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Pombe Magufuli aendelee kutusapoti. Tumecheza mpira mzuri. Naamini watu walikuwa wanaona mpira live. Tumecheza mpira mzuri, sema bahati haikuwa upande wetu. Kwa mimi naamini kwamba tutaqualify. Yaani nina uhakika 100%. Kama sio kwa point tutaqualify kwa magoli, lakini naamini kwamba tutaqualify. Hatuwezi kupiga umbali mrefu kama huu hapa. Mungu asitujali. Mungu yuko upande wetu.
Naam, bwana tuambie unaitwa nani, majina yako na utuambie kwanza umetokea sehemu gani?
Ya kiufupi zaidi, mimi naitwa Dunia Rashidi, nimetokea Johannesburg, South Africa. Nimekuja hapa kuisupport timu yangu. Sema kwa matokeo yaliyotokea hapa leo, mimi kiufupi sijalizika nayo. Sema timu yetu imecheza vizuri, wamejitahidi kwa upande fulani. Sema anyway, nachoomba mimi yani kiufupi yani, mechi ya mwisho tunamaliza na Uganda ambao wana pointi 13 washa qualify, sisi tuna pointi 5, Lesotho wana pointi 5. Cape Verde ana pointi 4. Cape Verde atamaliza na Lesotho, Uganda tutamaliza nao sisi, ambao Uganda tujitahidi kwa sababu itakuwa nyumbani, tujitahidi tushinde kwa magoli mengi ili tuweze kuqualify.
Inshallah. Tuambie nani unaitwa, majina yako?
Dadangu, mimi naitwa Asteri Chua.
Chuo, umepokeaje matokeo haya na unatoka sehemu gani?
Mimi ni Mchaga wa Tanzania kule Kibosho Kirima, ni mkazi wa Lesotho, niko na miaka 16 hapa Lesotho. Ni matokeo haya yanatisha, yanasikitisha kwa sababu tulijiandaa kwamba sisi wa Tanzania tutashinda, lakini bahati mbaya hatukushinda.
Umepokeaje matokeo haya?
Ila ninachosema ni kwamba timu yetu inaweza kajinoa vizuri kwenye mechi zijazo ili tuweze kusogea mbele kama inawezekana, lakini naomba kamati ya ufundi ifanye kazi.
Kamati ya ufundi ifanye kazi. Bwana, tuambie majina yako, unaitwa nani na matokeo umeyatokea?
Kwa jina naitwa Rashid Said Kambenga, ni mtoto wa Keko ila naishi Botswana. Matokeo kweli yameniumiza kwa sababu mimi nimetoka Botswana, nimekuja hapa kwa ajili ya hiyo team, yani kwa ajili ya hii game. Hasa game tu kama hivi matokeo tunaona 1-0. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu bwana Somba, nafasi bado tunayo. Tunataka tukafanye maajabu nyumbani kwetu. Kwetu tumeshindwa kufanya maajabu hapa, tufanye maajabu nyumbani kwetu.
Kwa matokeo haya timu ya taifa ya Tanzania inaendelea kubaki na pointi 5 huku timu ya Lesotho nayo ikiwa na pointi 5. Hivyo kila timu ikiwa inahitaji matokeo katika mchezo wa mwisho, kwa maana ya kwamba Tanzania inahitaji kumfunga Uganda the Cranes katika mchezo wa mwisho ambao utapigwa katika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam, na wapinzani wao ambao wamefunga leo Lesotho nao wakiwa hapa hapa kwenye uwanja huu wa Sesotho, nao wakiwasubiri timu ya Cape Verde.
Shukrani sana timu za Kalugira moja kwa moja kutoka Lesotho. Bado unafuatilia Mshikemshike Viwanjani, tarejea mara baada ya muda mfupi. Naam, tumerejea tena katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani na bado uko nami Hasheem Ibwe, tukisalia katika mchezo wa Taifa Stars. Mchezo huu ni mchezo uliofuatiliwa na Watanzania wengi sehemu mbalimbali, kama ambavyo waandishi wa Azam Sports walioshuhudia hali ilivyokuwa, tukianza na Isa kutoka kule Zanzibar.
Na sasa tupo visiwani Zanzibar, eneo la Amani Milingotini. Hapa napo mashabiki wa soka wamekusanyika kuangalia mechi kati ya Taifa Stars na Lesotho. Na mara baada ya kukamilika kwa mpambano huu, Azam Sports inaongea na baadhi ya mashabiki hao.
Matokeo ni matokeo, lazima tuyapokee. Katika mchezo wa mpira wa miguu kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna sare. Kwa hiyo tuyapokee matokeo kama ilivyokuja kwamba tumefungwa. Lakini tulichokosea ni kwamba kwanza tuamini falsafa ya mwalimu. Mwalimu alichokipanga, falsafa yake, mipango, game plan yake aloiendea na mechi yenyewe ilivyokuwa, kwamba mwalimu amejitahidi kadri uwezo wake kutengeneza timu ili itoke na ushindi. Lakini na wachezaji tumeona performance yao. Performance ya wachezaji ilikuwa nzuri, walijituma sana, tumeona passing ilikuwa vizuri sana, lakini siku zote lazima tukubali kwamba bahati katika mchezo wa mpira bahati ina nafasi yake vile vile. Kwa hiyo tukubali matokeo, lakini tujipange upya kwa ajili ya mchezo unaofuatia dhidi ya Uganda, pengine tutapata matokeo mazuri. Siku zote katika mchezo wa mpira miguu lolote linaweza kutokezea. Walioshinda leo wanaweza kupoteza katika mechi iliyofuatia, na sisi tunaweza tukashinda na Tanzania tukavuka katika hatua hii tukaenda katika fainali. Kwa hiyo watu wasivunjike moyo kutokana na matokeo, lakini tujitahidi tujipange upya ili tupate matokeo mazuri zaidi.
Mechi ilikuwa nzuri, lakini nadhani upangaji wa timu wa mwalimu, sababu tumecheza hii mechi tulikuwa tunaonesha kwamba labda tunataka draw hii mechi na aina ya watu ambao waliwapanga mwalimu katika mchezo wetu wa leo, kwa sababu kuna watu walicheza mechi ya nyuma vizuri, kina Fei Toto, Walicheza mechi vizuri katika mechi ya nyuma, lakini leo mwalimu hajawaanzisha na tuna pengo la Samata. Kwa hiyo tulitegemea pale John Bocco tulitegemea leo John Bocco ataanza katika mechi ya leo, lakini naona mwalimu kutokana na position yake hatujamuelewa kwa kweli, mwalimu katukosti kidogo.
Kwa mtazamo wangu na uchunguzi wangu katika kufuatilia gemu, nimeona kocha akajitahidi kupanga kikosi na wenzetu wamejipanga kupanga kikosi, ila kocha alichokosea ni kwamba timu yetu kuna wakati ilikufa katikati. Nafikiri hata mtangazaji wa mechi alilizungumza lile. Umeona eh? Sasa ilikuwa haja kocha asome mchezo, wapi sisi tumekufa, tupafanyie mabadiliko, kwa sababu unapopigana na adui lazima utumie mbinu mbalimbali za kutumia. Pale panapomnika kutumia mbinu za dhahiri, basi uzitumie kwa kadri ya uwezo wako, na pale ambapo hapana budi walakini kutumia mbinu za siri, lazima utumie kwa kadri ya uwezo wako. Na ni vizuri kocha akawa ni msomaji wa mchezo. Wakati timu inapocheza lazima usome mchezo. Je, kutokana na timu yangu inapocheza na timu pinzani, timu yangu imekufa wapi? Wapi panahitaji marekebisho? Lakini nashangaa kocha wetu ili hakuliona.
Ni baadhi ya mashabiki wa soka visiwani Zanzibar wakielezea mechi ya Taifa Stars na Lesotho ambayo Taifa Stars imepoteza mchezo huo kwa kufungwa bao 1-0.
Kwa hapa mkoani Tabora ni kama tulivyokuwa tumetarajia, wadau wa soka ama wapenzi wa soka wamejitokeza kwa wingi kuja kushuhudia mtanange huu kati ya Taifa Stars na Lesotho. Wengi wamejitokeza katika banda hili la video Big Brother kuja kushuhudia mtanange huo.
Kwa kuwa kocha anatakiwa aangalie utaratibu wa pale katikati, pamevuja kidogo, wale jamaa wamepewa mwanya sana, wanacheza sana mpira. Sasa kwa vyovyote, kama hakuweka watu ambao wataweza kuwa control na kuwabana wasicheze mpira wanaocheza. Matarajio yangu, tafurahi sana iwapo timu yangu itashinda, kwa kuwa kwanza kikazi mimi taperform zaidi katika biashara yangu ya mpira, sababu ukumbi huu kwa sasa ndo una perform Tabora kama ukumbi unaofaa watu kuja kuangalia. Kwa hiyo ikikosekana timu ya taifa, sidhani kama nitakuwa na raha, sababu kibiashara vile vile itakuwa imeniathiri sana. Kwa hiyo nategemea ushindi na ninaamini timu yetu ni nzuri, ina uwezo, ina wachezaji wenye vipaji, na kweli tunaona wa vipaji vipo, kwa sababu unaona kabisa mpira unapocheza watu wanacheza sio kama zamani, watu hawana yani ile kujiamini.
Samatta anapokuwepo uwanjani huwa anaficha hata hayo mapengo yanaonekana ya mtu kama Himidi ambaye kazi yake kubwa ni kukaba. Samatta anapokuwepo uwanjani ana uwezo mkubwa wa kudrop na kuipandisha timu. Leo Samatta hayupo, hatumuoni huyo mtu anayefanya kazi ambayo alikuwa akifanya bwana Samatta. Anashuka chini, anapandisha mipira, anatengeneza, watu wanafunga, wakati mwingine anaingia mwenyewe anafunga. Tumekosa kwa kweli. Yaani lazima tukubali bwana Samatta ni muhimu na tunatakiwa mwalimu, hasa benchi la ufundi pale, wanatakiwa mwambie mwalimu wamshtue kwamba timu yetu ina tatizo gani sasa hivi. Hatulishi mipira kwa washambuliaji na hatuna mtu anayepanda na ile mipira.
Ulivyoona kiukweli kabisa, timu kwa upande wa goalkeeping mpaka defense inacheza vizuri. Timu kwenye kiungo imekosa ubunifu. Mfano mdogo naweza nikakutolea. Mtu kama leo, mtu kama Himid Mao anacheza kama winga namba 7. Pale katikati kuna mtu kama Mudathir Yahya. Mudathir Yahya sio mkiungo creative ambaye anaweza akatengeneza nafasi kwa wachezaji wengine wakapata nafasi za kufunga. Umeona bana? Kuna anacheza lakini anakaba, yani anafanya kazi ambayo hata huyo Himid Mao pia anafanya katika timu. Kwa hiyo timu haipati ile nafasi ya kupush kwenda mbele wala ku create nafasi. Alafu bado mtu kama Chilunda sawa ni mzuri, lakini Chilunda anakaa sana mbele, yani hawezi kushuka kudrop kuwasaidia viungo kuchukua mipira kuna nao mbele, ambao kazi hiyo Samatta huwa pia anaifanya. Umeelewa sijui? Alafu mtu kama Himid Mao hawezi kumcheza kama winga namba 7.
Hayo ndiyo yaliyojiri hapa Tabora. Kila mdau wa soka ama mpenzi wa soka ameeleza mtazamo wake namna ambavyo alivyoshuhudia mtanange huu.
Makao makuu ya nchi yetu. Na hapa Songea mkoani Ruvuma, hali kama ilivyo majira ya saa 10 hivi, watu walianza kujongea katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kutazama timu yetu ya taifa inafanya nini kwa siku ya leo. Lakini kilichotokea kwa matokeo haya, nimeweza kuzungumza na watu wawili watatu, wanaozungumziaje mchezo kwa ujumla, hasa ukianza kuangalia kwamba maandalizi, zile amsha amsha ambazo Watanzania wamezifanya kwa takribani mwezi mzima kuhakikisha Tanzania inafuzu kushiriki michuano ya Afrika mwakani.
Lawama zangu zinaelekea kwa kocha. Kwa mara nyingi anapocheza michezo ya nje ya ugenini anajilinda sana. Ukiangalia mechi ya leo wakina John Bocco wote wameweka nje, wakina Kichuya wako nje. Amecheza sana kwa kujilinda, lakini kiwango ni kibovu. Sasa tumefanya maandalizi makubwa na hiyo ndio ilikuwa nafasi yetu. Tusipofuzu hapa isee, tunaweza tukachukua miaka hata 5 au 30 tena ijayo.
Uhakika tulikuwa tukipata sare ya leo tulikuwa tuna uhakika kidogo wa kufuzu, lakini kwa matokeo haya tuangalie mechi zijazo inakuwaje.
Kama ilivyo katika viunga vingi hapa mkoani Njombe, pia mashabiki na wapenzi wa soka wamejumuika kushuhudia mchezo kati ya Lesotho na Taifa Stars, na nimezungumza na baadhi ya mashabiki ambao wameelezea tathmini yao.
Timu zote mbili zilikuwa zinahitaji matokeo, lakini sisi Tanzania tulikuwa tunahitaji matokeo zaidi, kwa sababu tukiangalia mechi ya jana tunaona kabisa kwamba tulishakuwa tuna njia. Kwa maana hiyo tungepata hizi pointi 3 za leo, manake hakuna timu ambayo ingeweza kufikisha pointi 8. Sasa leo hii tumeona kabisa kwamba kocha mwenyewe hakuweka kikosi cha ushindani. Yaani ameenda kujilinda zaidi. Sasa kujilinda kwetu, tumejilinda taifa, lakini tunaenda ugenini tena tunaenda kujilinda.
Sababu anaangalia, anatakiwa angalie kiungo gani. Tumeonekana kipindi cha kwanza hatuna kabisa pale katikati tunapoteana, lakini anamuingiza Faisal baada ya kumuingiza Mkude kiungo mchezeshaji. Tanzania tunaumia jamani.
Shida yetu ni upangaji kutoka mwanzo, kwa sababu unapokuta unajaribisha wachezaji wawili tu, tunacheza mechi ugenini, halafu unakuja kujaribisha mabeki wa pembeni wawili, wote ni wageni, unategemea nini? Tuna Hassan Kesi yuko pale, Garden Mike unampeleka namba 11, wakazi gani? Kwa nini asicheze fullback left? Tunaye hapo asicheze? Unaenda kujaribisha mtoto mdogo wa kazi gani? Halafu la pili, tumeshabanwa kipindi cha kwanza tumebanwa kiungo mkabaji, hatuna. Mkude yupo pale. Unapokuwa unakuja kufanya sababu baada ya kumleta Mkude unaenda kuleta mchezaji ambaye hana uwezo wa kukaba. Nini shida yake? Kwa sababu kitendo cha kuwa na wachezaji ambao tayari ni makosa mafurubeki wale wote wawili wa kulia na kushoto, tulikuwa tumeshaua, hata sabu ya baadaye haina maana.
Sisi Tanzania tunaumia, sawa? Sisi tunaipenda timu yetu, tunaumia sana. Amoniko huyu afai kufundisha timu yetu hii. Na benchi lake la ufundi watoke, sawa? Tumezidiwa mwanzo mwisho. Umeona? Inauma sana. Umeona?
Hivyo ndivyo ilivyo kutoka hapa mkoani Njombe. Naitwa Emmanuel Kalemba na kurudisha studio kwa ajili ya matangazo mengine mengi ya kimichezo.
Naam, ni maripota hao wa Azam Sports wakiwa viunga mbalimbali ambako walikuwa mashabiki wakishuhudia kabumbu inavyoendelea. Lakini ni wakati huu ambako tuko katika wiki ya mapumziko ikipisha michezo ya kufuzu ya kimataifa na ile ya kirafiki. Hii leo Yanga wamekuwa na mchezo mwingine wa kirafiki dhidi ya wenyeji Namungo, mchezo ukipigwa katika viwanja vya Majaliwa, wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi, na timu hizo zimetunishiana vifua na zikitoka sare ya bao 1-1 licha ya timu ya Yanga kukamilisha nguvu yake kwa kuingiza wakongwe wa timu hiyo mfululizo katika kipindi cha pili. John Kasembe moja kwa moja kutoka Lindi anatufahamisha zaidi.
Mchezo huo uliokuwa ahadi ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kufanyika wilayani Ruangwa baada ya kukamilika kwa ahadi ya awali na timu ya Simba uliotoa suluhu ya bila kufungana, timu ya Namungo FC ilionekana kuzidiwa baada ya dakika 56 Dante kuipatia timu yake bao la kuongoza. Goli hilo lililodumu kwa dakika 30 baada ya Leilanti Lusajo kuipatia timu ya Namungo FC goli la kusawazisha katika dakika ya 86 na kuipa mori Namungo kuuchezea uwanja wake kama inavyowafanyia timu za daraja la kwanza. Hadi dakika 90 kumalizika, timu hizo ziliweza kutoka suluhu ya mabao 1-1, huku timu ya Yanga wakiipongeza jitihada za timu ya Namungo.
Pili, sisi kama Yanga tulikuja hapa kwa tuweze kuweza kushinda katika mchezo huu, japo ulikuwa mchezo wa kirafiki. Namungo sio timu ndogo wala sio timu kubwa, ni timu nzuri. Hakika na wenyewe wamejipanga, ikiwa kwenye ligi daraja ya kwanza wamejipanga ili kuweza kufanya vizuri, na sisi kama Yanga tumejipanga ili mchezo huu ulikuwa kama mchezo wa kujiandaa katika mchezo wetu wa ligi kuu ambao tunaenda kucheza Shinyanga. Mchezo ulikuwa mzuri, tumepoteza nafasi nyingi. Nadhani mwalimu ameona makosa yako wapi, ataanza kuweza kuwafanyia kazi.
Ila tu second half hatujakuwa makini. Nadhani kama nafasi tungezitumia vizuri ningekuwa tuna goli zaidi ya 3. Ila tunawapongeza Namungo, wameweza kurejesha goli na wamecheza mpira kwa disiplini.
Kwa kifupi, game ilikuwa ni ngumu tofauti na watu wengi walivyokuwa wanafikiria. Kama unavyojua, tulikuwa tunacheza timu ngumu ambayo ina kila sifa. Kwa hiyo sisi kama wadogo pia na sisi tulikuwa tuna mwalimu wetu pia ni mkubwa ambaye alijua ni game plan, tunakutana na kina nani na wachezaji gani inabidi awatumie na mfumo gani pia inabidi tuutumie ili tuweze kukabiliana na wapinzani.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa pongezi kwa timu ya Yanga kukubali mchezo huo, huku mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ruangwa amesema lengo la ujenzi wa uwanja huo unaonyesha kufanikiwa baada ya mabadiliko yanayojitokeza wilayani humo.
Viongozi wa timu zote mbili, nataka nitumie nafasi hii ya awali kuwashukuru sana sana. Jambo mlilofanya kwetu sisi ni kubwa sana na hatutaweza Sahau kukubali kuja huku Ruangwa.
Na leo tunafuraha sana kwa kutoka sare na timu ya Yanga kwa sababu tangu uwanja huu umezinduliwa hapa, timu yetu ya Namungo, timu ya wananchi wa Ruangwa, hakuna timu yote iliyokuja ikaishinda Namungo hapa.
Kutoka Ruangwa mkoani Lindi, mimi ni John Kasembe wa Azam Sports.
Naam, taarifa hiyo ya John Kasembe kutoka Lindi moja kwa moja inatuhitimishia makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani usiku huu wa leo. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi. Mimi ni Hasheem Ibwe, nikutakia usiku mwema pasi na bugdha ndani yake. Kwa heri.